Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Wamoro katika kaunti ya Kiambu waliandamana baada ya barabara yao kufungwa na mtu anayedaiwa kunyakua shamba lao la kilimo walilotengewa tangu enzi za ukoloni. Hatua hii, mtazamaji, imesababisha wakazi hao kutafuta njia mbadala za uchukuzi katika maeneo hayo.
Kulingana na wakazi, wamelazimika kusafiri mwendo mrefu zaidi kufikia taasisi muhimu kwa muda wa miezi 7 iliyopita, kwani hali hii imekuwa changamoto hasa kwa watoto wanaokwenda shuleni.
Watu wa Nyagai wakikimbilia pale, hawezi hapa, hakuna pale utakimbilia. Kwa sababu baadaye ile mawe, baadaye ni bomba imeviungwa. Na hii barabara imetoka mpaka zamani.
Sasa wanalalama kwamba hali hii imeathiri maisha yao, kwani sharti wagharimike zaidi kujikimu kimaisha.
We felt that it is good that we express ourselves so that maybe our problem can be addressed.
Wakazi hao wanahimiza serikali ya kaunti ya Kiambu kuingilia kati kutafuta suluhu la kudumu kwa swala hilo.
Tumelia hatusikiki, tumejaribu kuenda kila wakati tunaambiwa sijui kuna nini. Kotoda ya mtu mmoja inafanya kijiji kizima kiteseke.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Jelis Aladi.